Sijui niulize serikali, sijui niulize bodi. Nayeongea hapa na miaka 29. Lakini wengi nawaona hapa ni baba zangu na babu zangu, alafu wengi ni wanaume kuliko wanawake. I don't know why. Samani lakini, samani. Samani waheshimiwa, samani. Ila naliona hilo mimi. Lakini mimi naamini kwenye kitu chochote, kwenye jambo lolote ambalo unahitaji mafanikio mazuri, unahitaji vijana. Naamini kabisa kahawa sio zao la kutisha, wala sio kitu cha ajabu duniani. Kama sekta zingine au shughuli zingine zinaweza kufanywa na vijana. Baba ameniambia yuko kwenye AMCOS sijui mwaka wangapi, leo yupo kwenye kamati ya kikao cha bodi leo. Naamini pengine mjukuu wake angefaa zaidi kuwepo hapa. Wazo langu na ushauri wangu kwa bodi ya kahawa Tanzania, kilimo ni vijana. Kitu chochote kwa kijana kinawezekana. Mfano wa kuigwa ni mzuri, mama sasa hivi ana jambo lake na BBT. Kwa hiyo na nyinyi watu wa kahawa, kwani nyinyi hamuoni chochote? Hamuwazi chochote juu ya hili? Kingine, mimi naamini katika vijana kila kitu kinawezekana. Kwa mkoa wangu wa Songwe, mama unanisikia, naomba vijana waingie kwenye kahawa. Pengine kuna mengi, changamoto zingine naziona huko na nini, pengine hata kwa ajili ya umri, lakini wangekuwepo vijana wangeweza kukimbizana na hayo machangamoto yote na yakasoviwa. Leo ukimwambia babangu pale aende akatafute market ya direct market ya kahawa Ulaya, sidhani kama ataweza. Lakini ukinituma mimi, bodi inanichagua, Mainara nenda ka search market, taweza kwa sababu najua.
Sisi wilaya ya Mbozi sina figa kamili sana, lakini kahawa inachangia sio chini ya bilioni 1 na milioni 300 kwa mwaka kahawa. Sasa kwenye mapato ya halmashauri. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni zao muhimu kwa kiwango gani. Kwa hiyo nilikuwa na shauri tu wakurugenzi wetu waone namna ambayo wanaweza wakaelekeza zaidi wale maafisa ugani tulio nao kwenye maeneo ambayo kilimo cha kahawa kinafanyika zaidi kuliko maeneo mengine, kwa sababu ndicho kilimo kinacholeta tija kwenye wilaya kiuchumi, kwa maana ya kwa wakulima wenyewe, lakini kwa halmashauri pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo kabla hatujanungunika kwa kile ambacho hatuna, je, tumevitumiaje tulivyo navyo? Mimi nampenda sana bwana mmoja huwa anani influence sana, anaitwa Rick, yule mzungu mmoja ambaye hana mikono wala miguu, lakini ni mtu ambaye anafanya masuala inspiration sana. Anauliza kabla sijalalamika kwamba sina miguu Mungu na hukunipa na mikono, akili aliyonipa nimeitumiaje? Maana wanasema disability is not inability, si ndio? Kwa hiyo mimi niseme hebu malalamiko sisi kama Waafrika hasa Watanzania, manunguniko yanatuchukulia muda mrefu sana kuliko kufanya yale ambayo tungeweza kuyafanya kwa zile rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, ikiwemo utashi, lakini na akili na nguvu na uwezo wa maumbile ambao Mungu ametupatia. Kwa hiyo haya yasitucheleweshe sana. Kwa hiyo wale maafisa, najua afisa kilimo yuko hapa wa wilaya ya Mbozi na maeneo mengine, chukueni hilo, wekeni effort kwenye lile jambo ambalo mnajua ndio linaleta tija kwa eneo husika.
Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba zao hili linakuwa na manufaa zaidi kwa mkulima, lakini ni kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu mengi yamezungumzwa hapa kwamba anaponufaika mkulima, lakini zao hili linatupatia fedha za kigeni. Kwa hiyo hata serikali kwa maana ya taifa na yenyewe inanufaika na zao hili. Kikubwa labda niseme kwamba kwa yale ambayo yatazungumzwa kama maazimio ambayo yatatolewa na secretariat na yale ambayo mengine yamezungumzwa na wadau mbalimbali, lengo ikiwa ni kuimarisha kilimo chetu cha zao la kahawa yaweze kuzingatiwa na kufanyiwa kazi. Manake sio ni vikao tunakuja tunakutana, lakini tunapokutana mwaka kesho hakuna kile ambacho tulikubaliana mwaka huu kwamba kiweze kwenda mbele zaidi kikiwa kimebaki pale pale. Vikao hivyo vitakuwa havina maana, bali itakuwa tunakaa kubadilishana mawazo ambayo nadhani sio lengo sahihi ya kikao hiki. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi natumaini kwamba wadau wote wa kahawa kwa yale yote ambayo yamejadiliwa hapa kwa lengo la kujenga na kuhakikisha kwamba zao la kahawa linazidi kusonga mbele kwa manufaa ya mkulima mmoja mmoja, vyama vya ushirika na taifa kwa ujumla, yote basi yanafanyiwa kazi na hatimaye kuleta tija kwa mkulima na taifa kwa ujumla.
Wataalamu wetu waende kwa wakulima, wafanye kazi na wakulima. Hii ni changamoto. Tunajua tuko wachache, Maafisa ugani wako wachache, lakini wachache waliopo tunatamani sana wafanye kazi na sisi wakulima. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwa ametuwezesha na tumepokea pikipiki. Basi niwaombe wataalamu, twende tukafanye kazi na wakulima, tuondoke ofisini. Shamba, ofisi ya afisa ugani inapaswa iwe ni shambani. Tukifanya hivyo tutaleta mapinduzi makubwa sana ya kilimo katika kanda yetu ya mikoa hii mitatu, na naamini inawezekana kila mtu akitimiza wajibu wake.
Bodi sasa hivi imekwisha toa tangazo la kuanza kwa msimu wa kahawa mwaka kesho, na wengi mmeliona. Kwa kanda hii imetangazwa kuanza tarehe 15 mwezi wa 6, kwamba tayari ma CPU yanaweza yakafunguliwa na yakaanza kupokea kahawa za wakulima na kuprocess kwa ajili ya kupeleka sokoni. Sasa tunatoa wito kwanza kwa halmashauri za wilaya ambazo zinakusanya sesi kukaa na wadau wao na kukubaliana utaratibu mzuri wa ulipaji wa sesi na kuondoa migogoro isiyo ya lazima wakati wa msimu unaendelea. Ni vizuri wakishakaa tangu mwanzoni kila mtu akawa anajua kwamba kulipa sesi ni kwa mujibu wa sheria na lazima zilipwe. Kwa ni vizuri kabla ya msimu haujaanza tukae na kukubaliana, huu ndio utaratibu, hivi ndio viwango, itaondoa migogoro ambayo haina ulazima. Lakini vile vile tunatoa wito kwa vyama vya ushirika. Mwaka 2018 serikali ilirudisha mfumo wa vyama vya ushirika kwamba kahawa yote ya wakulima itakusanywa na vyama vya ushirika, kwamba wakulima ndio watakusanya wapeleke kwenye masoko. Lakini kwa mwaka wa 4 sasa hivi tumeshaanza kuona vimejitokeza hivi vyama vya ushirika, kuna vingine vimegeuka makampuni, vimeanza kugeuka makampuni, kwamba wapo watu wanafahamika na nyinyi viongozi mnawafahamu, ambao wana kule vijijini wanakusanya alafu analeta yeye kama mnunuzi, kama muuzaji kwenye chama cha ushirika. Sasa yule anapigana kupata faida. Sijui kama mnanielewa vizuri hapo. Yule anapigana kupata faida kwa sababu wakati anakusanya kule vijijini amekusanya kwa gharama, uongo kweli? Sasa kwa sababu tupo mrajisi yupo, viongozi wa ushirika mpo, tunaomba hilo mkalifanyie kazi.
Tuwaombe sasa wizara pamoja na halmashauri zetu, twende sasa tukatenge maeneo ambayo yatakuwa mahususi kwa ajili ya kilimo cha kahawa kwa ajili ya vijana. Yaani tukisema BBT isiwe ni horticulture peke yake labda na mahindi, lakini sasa ijulikanike pia na zao la kahawa. Wanachukua utekelezaji ule na kuupeleka field, vijana wetu wakatumie fursa hiyo kuoni ardhi, lakini pia kuwekewa miundombinu stahiki kwa ajili ya zao la kahawa. Kwa namna hii ushiriki wa vijana utakuwa mkubwa, na tutakapokuja mwakani nadhani tutakuja na majibu tofauti na tuliyokuja nayo mwaka huu, ikiwa ni moja ya maazimio ya kikao hichi. Lakini pili, tuwaombe sasa wazee wetu wakatoe idhini hiyo, wakatoe fursa hiyo kwa vijana wao. Tusiwaone tena kama maadui zetu, tuwaone kama ni warahisishaji wa mambo kuelekea kule ambako sisi tumeshindwa kufikia. Vijana wetu wanaweza wakatufikisha na kuvuka kabisa malengo.
Pata habari saa 24 kupitia HAROUB TV.